Taliko remanto rapasata rabosha kaya doramanto labosha zakaya yamanta raboshata lekramata bayo o raboshataya. Baba, tunakuinua Baba, tunalibariki jina lako, tunakutukuza. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Unastahili utukufu na heshima, unastahili adhama. Ramasata yamado o kaya dabara lamanto rabashata robromoko ramaya ejazatakaya laboshatamaya roboshanta rimasata robromoko rimanto adomanto ramasaya lamanto ramashata. Adonai, Jehova Jaire, Jehova Shama, Jehova Jaire, lamanto raya laboshataya. Asubuhi ya leo tunainua utukufu wako mbele zako, tunakurudishia heshima. Unastahili Bwana wa mabwana. Lamanto rabaya roboko ramanta, unayetuwazia mema, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako. Asante kwa mema yote uliokusudia kwenye maisha yetu. Asante kwa baraka ulizoachilia Baba, tunakutukuza Baba, tunakutukuza. Katikati ya miungu ni wewe umetukuka, ni wewe umetukuka, ni wewe umetukuka. Matendo yako ni ajabu. Lamanto raba robo shataya mando lako tamara robo shata rapasataya rikatabaya raboshata yakadama okayabara lobosha rapasito lobokoramayo robromosataya ejazakata mayakorabaya rabramashataya lezomokota ejazakata yamanto ramayo orobosa ramando kayamanto riamato rabosha takaya lamanto riabosha ejazakata. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana. Umejaa heshima na adhama, umejaa utukufu na nguvu. Umetukuka Adonai, umetukuka Adonai. Ropo shata yakoda yamanto raba leza maja zakota yakatabarira manto aria barabosha yakoda manta lamantoria jazokota yabosha yamanto lerobosa yamanta yakadebira oka yakotabaya jazakatabara yamanto rabra ikatomaya lobosha maya rabasito yamanta ejamanto riato ikatamara roboshata rimanto ejazakaya lamanto rabosha jazoko ramanto labromozabaya. Baba, tunakutukuza, umejaa uweza. Labosha kayamanta rabramasaya rapokoramanta labramasha yakada orobosata lamanto rabosha. Tumeketishwa juu sana orobosha ramanta. Tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako, tunakushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu unaotenda kwenye maisha yetu kila wakati, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza katika damu ya mwana kondoo. O karaboshata yakalamanda ropromoshata rikataya yakatamando robosa yabramanto ramashata ropoko ramanta yamanto robosa. Ni wewe peke yako Bwana. O kayamando rabashata, umejaa utukufu na uweza, umejaa nguvu. Asante kwa kutulinda, asante kwa kutupigania, asante kutuwezesha kufika hapa tulipofika leo. Ni kwa mkono wako wenye uweza, ni kwa baraka zako. Ninakutukuza Adonai, ninakutukuza Alfa na Omega. Asante Jehova Shama, asante Jehova Ire, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mshangilie Bwana kwa mikono yako. Haleluya, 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 haleluya. Naomba tukae tuangalie neno la Bwana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Siku ya Jumanne tulikuwa tunaangalia tukaona kwamba baraka zetu au mafanikio yetu msingi wake mkubwa yako kwenye eneo la mahusiano yetu sisi na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tunakwenda kuangalia, tunakwenda kujifunza kwa dakika chache kuhusu kitu kinaitwa hazina, hazina zetu. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu alipokuwa kwa wazazi wake hakubarikiwa, hakuwa katika baraka. Lakini pindi Mungu anapomwambia ondoka uende mpaka mahali nitakapokuonyesha, huko nitakubariki. Kwa baraka zake zilikuwa kule ambako alikuwa anaenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baraka za Ibrahimu zilikuwa somewhere, alitakiwa atoke pale alipo aende kufuata baraka zake. Alikuwa anakaa na wazazi wake, lakini hazina zake zilikuwa kule ambako Bwana alimwambia aende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 21 anasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako iliko ndiko utakapokuwapo na moyo wako. Sio sadaka tu. Huu mstari huwa tunauzungumzia sana kuhusu sadaka. Lakini jana wakati nausoma na utafakari, hazina zetu zimebeba baraka zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hazina zetu zimebeba mafanikio yetu. Hazina zetu zimebeba mafanikio yetu. Popote hazina yako ilipo ndipo na wewe unapaswa kuwapo. Kama hazina za Ibrahimu zilikuwa kule Kanaani, ilibidi awepo kule Kanaani ili atembee kwenye baraka zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 28 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako zote. Nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako zote. Kwa fedha zako ziko kwenye hazina zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa umekaa mahali hapo mahali unateseka. Biblia inasema wakati Mungu amemshukia Musa akamwambia, sasa kwa sababu nimeona mateso ya wana wa Israeli, nitashuka kwa ajili ya kuwatoa niwapeleke Kanaani, huko kuna baraka zao. Wao walikuwa wanakaa Misri, mahali pa mateso, kwa sababu huko hakukuwa na hazina zao. Hazina zao zilikuwa Kanaani. Sasa ili waweze kukaa au kutembea katika baraka zao, ilibidi waende wazifuate hazina zao kule ziliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani Mungu akupeleke kwenye hazina zako. Haleluya. Ninatamani Mungu akupeleke kwenye hazina zako. Huko ndio kuna baraka zako. Kwa anasema umejipatia fedha na dhahabu katika hazina zako. Nataka nikwambie hivi, Ayubu ule utajiri aliokuwa nao hakuzaliwa tu akajikuta tayari yuko kwenye hali kama ile. Hapana. Biblia inasema Ayubu alikuwa mfanyabiashara. Ukisoma anasema alikuwa na kondoo 5,000, ng'ombe 3,000, alikuwa na ngamia, alikuwa na mbuzi. Alikuwa anafanya biashara na aliajiri watu kwa ajili ya kumfanyia biashara, kumletea faida. Na hakujikuta tu tayari ameshakuwa juu, alianzia chini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui enda kwa alianza na biashara ya kuuza malimao au nyanya au vitunguu au mboga mboga, lakini kadiri alivyokuwa anaendelea ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anazidi kumpandisha. Pindi alipojua, aha, hazina zangu ziko kwenye biashara ya ngamia, ngoja hii kazi ninayofanya nikusanye mtaji kwa ajili ya kuanza kununua ngamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenda kuwa hazina zako zipo kwenye biashara, labda ya kuuza mkaa. Sasa hivi labda unauza mazao. Pindi Mungu anapokufungua ufahamu wako na kukuonyesha ukajua kwamba ninapaswa unapata msukumo kutoka ndani kwamba ninapaswa kufanya aina fulani ya biashara ambako huko ndiko kuna baraka zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahimu chanzo cha baraka zake ilibidi atoke kwa wazazi wake azifuate hazina zake kule ziliko. Kuna mtu unaweza ukawa huko unakaa na wazazi wako, unafanya miradi ya ambao aliwahi kuanzisha baba yako, alafu ile faida unayopata unagawana na baba yako. Maisha yako yako pale pale, lakini huenda kuwa hazina zako ziko pale ambapo unajianzishia cha kwako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pindi ambapo unaingia kwenye hazina zako ndipo utaanza kufanya biashara au utaanza kufanya kazi, alafu utaanza kuona matokeo, utaanza kuziona baraka za Bwana kutokana na kazi unayofanya. Haleluya. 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 Sijui wana wa Israeli kama walikuwa Misri walikuwa wanafanya biashara, lakini Biblia inasema hawakuwa hata na majumba ya kulala kule Misri. Hawakuwa. Lakini pindi walipoingia Kanaani, Biblia inasema walipoanza kutawala kule kulikuwa kumejaa maziwa na asali. Haleluya. Haleluya. Kule kulikuwa kumejaa baraka zao. Kwa hiyo pindi walipoingia kwenye hazina zao wakaanza kumiliki baraka zao. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri sahihi kuhusu hili neno linalosema hazina ya mtu ilipo ndipo na yeye anapopaswa kuwapo. Kama hazina yako iko Arusha, unapaswa kuifuata hazina yako Arusha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama hazina yako iko Dar es Salaam, unapaswa kuifuata hazina yako. Pindi Mungu ambapo anakufunulia, huu ndio wakati wa kutoka kwenda kule ambako amekukusudia kwenda. Bwana asifiwe. Ninatamani leo Mungu akutoe hapo ulipo. Kama hazina zako ziko hapa Arusha, kama hujazifikia akupeleke hapo kwenye hazina zako. Pindi Mungu alipokuwa ananitoa kule Babati, mimi niliondoka, lengo langu ilikuwa ni kwenda Mwanza. Nilipotia tu nia ya kuondoka nyumbani kwa wazazi wangu, Mungu akatumia ule utayari wangu kunipeleka kwenye hazina zangu ambako ni hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama juu kwa miguu yako. Tutakwenda kuomba Mungu atupeleke kwenye hazina zetu. Hazina zetu kule ziliko ndiko na sisi tunapaswa kuwepo. Hebu tuende mbele za Bwana. Mwambie tu Bwana, ninatamani kuingia kwenye hazina zangu. Huko ndiko kuna baraka zangu. Anamwambia Musa, hawa watu ninawatoa, ninawapeleka kwenye hazina zao. Na kwenye hazina zao kule kulikuwa kuna watu ambao wamekaa. Hebu tuende katika ulimwengu wa roho. Yeyote ambaye amekaa kwenye hazina zako, anza kumtawanya, anza kumuondosha. Ni wakati wa wewe kuingia kwenye hazina zako katika jina la Yesu. Oh, rapashata. Katika ulimwengu wa roho kuna mahali hazina zetu zimekaa, nami nitakufunulia hazina za gizani kwa ajili ya ufalme. Oh, rapashatata ropoko ramata. Kila mmoja aanze kuomba mbele za Bwana. Kuna hazina, kuna mahali watu wataanza kutolewa, kuna mahali watu wataanza kutolewa, kuna watu wataacha kazi, wataanza kufanya miradi yao, wataanza kufanya biashara zao ambazo Mungu atawapatia. Huko ndiko kuna hazina zao ambako zimebeba baraka zao katika jina la Yesu Kristo. Rapashatata ropoko ramanta rabramashata. Ninawatoa watu kwenye mahali pa mateso. Bwana wapeleke kwenye hazina zao. Bwana wapeleke kwenye hazina zao katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Milango iliyofungwa hiyo wazi mbele yako, hiyo wazi mbele yako. Mungu akamwambia Ibrahimu, toka kwa wazazi wako, nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha, huko nitakubarikia na utakuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutoe hapo na akupeleke mahali pa hazina zako katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana akupeleke kwenye hazina zako kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie tena Bwana. Haleluya, haleluya. Yes Lord.
Haleluya. Mungu ni mwaminifu, ametupa tena muda kama huu ili tupate kumtukuza yeye na kumwabudu yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu, haleluya. Baba lako litukuzwe, Ufalume wako uje, kama kwako juu mbinguni. Baba yetu wa mbinguni, Baba lako litukuzwe, una mapenzi yako Baba yatimizwe duniani, Baba yetu, Baba wa mbinguni. Oh. Haleluya. Hebu tulia. Yaani watu utafikiri mapenzi ya Mungu yakitimizwa ndio wanakuja kumalizwa. Baba yetu. Yaani kama vile Yesu anakiendea kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Sio kwamba mapenzi ya Mungu ni kikombe tu, ni mateso. Yesu alikipokea kile kikombe ili sisi tupate raha, ili sisi tupate amani. Kwa hiyo usiimbe kwa huzuni kama vile kikombe hiki kiniepuke, yatimizwe tu, lakini wewe acha tu. Nasema aliteseka ili sisi tuwe matajiri. Haleluya! Alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Ni wema wake Yesu. Nakwambia ni wema wake tu peke yake.
Ni wema wake Yesu,
Hallelujah. Hey, hey.
si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu,
Hey. Aliteseka.
ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema,
Hey. Ili sisi tuwe matajiri. Ni wema. Hey. Hey. Ni wema wake Yesu.
ni wema,
Wema wake Yesu. Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu.
ni wema wake Baba, ni wema wake Baba,
Ni wema. God is good.
sio mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema,
Hey. It's not my mind. Ni wema wake
ni wema.
Wema wake Yesu. Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake.
Hey, maisha mazuri umenipa, hata amani niliyo nayo, si akili si uwezo nilio nao, ni wema wake Yesu, ni wema,
Hallelujah. Glory. Wema wake Yesu.
ni wema Yesu.
Si mimi tu, si akili zangu, wema wake Yesu ni mwema.
Ale, aye, oh, ni wema, eh.
Yesu.
Oh, ni wema, eh.
Wema wake.
Ni amani yake imenifikisha hapa leo.
Tele
Ni wema,
ni wema wake Yesu.
ni wema.
Mimi ni akili zangu, ni wema.
Si mimi tu, eh Bwana, marafiki wazuri nilionao ni wema wake Baba.
Oh.
Kwa akili zangu siwezi chagua, ila Mungu wangu amenipa hao leo.
Hey.
Ni wema,
Wema wake Yesu, wema wako
wema, Yesu, Yesu, yeah, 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 yeah.
mimi, ni wema wako Yesu,
Yesu ni wema.
wako Yesu,
Oh, oh, oh.
wema wako Yesu,
Yesu, yeah.
mimi ni akili zangu, wema wako Yesu,
Sio mimi, eh Bwana, eh. Oh, ni wema, eh, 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 eh.
wema wako Yesu, wema wako Yesu,
Hale.
wako Yesu,
Oh, ni wema, eh.
wema wako Yesu, ni wema wako Yesu,
Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake. Yeah.
Hallelujah. Makofi na vigelegele. Glory to God. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah.
Oh, yeah.
Hallelujah. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Tunamshukuru Mungu tena katika siku ya leo. Tupo hapa kanisa la Pentekoste Kaloleni DNPC, ndipo tunapopatikana katika hivi viwanja vya Radio Shalom 97.3. Kwa nini naongea hivi? Kuna watu wananisikiliza, nimesikia mawaziri, makamishna na wakuu wa serikali wako hapa. Je, kuna waliotutembelea wawili watatu hapa? Okay. Mwakani wakati kama huu watakuwa kama watano hivi wanasimama. Hallelujah. Unakuta waziri wa madini anasema namshukuru sana kuwepo Morning Glory, lakini asante kwa ajili ya radio wanatusikia popote walipo. Hallelujah. Glory to God. Mungu ni mwaminifu, ametupa neema tena leo kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kusikia injili ya Bwana. Bwana asifiwe. Kuianza asubuhi na utukufu wa Mungu ni kitu cha muhimu sana. Ndiyo maana Morning Glory ikawepo, ili utukufu wa Mungu uwe nyuma yako, alafu haki yako ikutangulie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaendelea na somo letu juu ya uchumi wa kimbinguni. Bwana asifiwe. Uchumi wa kimbinguni ni wa tofauti kabisa na uchumi uliopo hapa duniani. System ya kupata pesa hapa duniani ni tofauti na system ya mbinguni. Na nikakwambia kabisa, ninapokuambia ufalme wa Mungu ni kwamba uongozi wa kiroho wa Mungu. Tupo duniani, mkuu wa dunia hii yupo. Jana tulisema anaitwa mwenye uwezo wa anga. Ndio maana tunawatunguaga wakuu wa anga. Wenyewe wako kwenye anga, wanasoma ramani tu. Nani apate, nani asipate. Nani nyota yake inang'aa, nani tuizime. Wapo kila eneo lina wakuu wake wa anga. Lakini tunao ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Upo uongozi wa kiroho wa shetani Upo uongozi wa kiroho wa Mungu. Na hivyo vyote vinaoperate kwa kuwatumia wanadamu hapa hapa duniani. Kwa hiyo wewe kama uko kwenye ufalme wa Mungu lazima uwe imara jinsi ya kuhakikisha ufalme wako unaoperate sawa sawa. Na tuliambiwa usipokamata mwenye nguvu wa eneo lako, basi wewe ndio utamilikiwa, wewe ndio utatawaliwa. Kwa hiyo uchumi wa watu umekuwa ni mgumu kwa sababu ya yule mkuu wa anga. Wanaomwabudu mfalme wa giza wanapata tu, ili mradi watimize masharti, na tunaelewa masharti yao. Wengine wanachinja mbuzi, ng'ombe, mpaka vitoto vyao, wengine wanatoa hata familia zao ili tu wapate kutoka huo ufalme wa giza. Lakini sisi yupo mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, alitolewa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuaccess vitu vya mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mamlaka ya mbinguni itende kazi juu ya hii dunia. Bwana asifiwe. Sio kwamba vinadondoka kutoka mbinguni, viko hapa hapa duniani. Lakini ili upate, lazima nyuma yako kuwe na nguvu ya kukuwezesha kupata. Ndio maana Mungu anasema mimi ndiye nikupae nguvu ya kupata utajiri. Nakwambia pasipo hiyo nguvu utasota sana, na wenzako watakuangalia tu, utashangaa wanapita tu. Kwa hiyo ndio tukaanza hili somo ya kwamba jamani, uchumi wetu unaongozwa na ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni una kanuni zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikasema wajibu wetu wa kufanya. Kwanza, ufalme wa Mungu mbinguni nilikwambia ndio unatawala duniani na mbinguni. Huyu shetani ni mkuu tu, amepewa muda tu, amewekewa tu majira, ni hukumu yake inaendelea. Sehemu yake ya hukumu amepewa muda wa kutawala duniani. Wala usiseme tu kwa nini Mungu amemweka shetani, kwa nini, kwa nini? Ni muda tu. Biblia imeeleza kila kitu. Atapewa muda huu alafu anakwenda zake na kumalizwa. Sasa isikusumbue majira ya shetani. Wewe angalia, wewe umewekwa duniani kwa kusudi gani na ufanye nini? Bwana asifiwe. Na ndio maana Yesu tu kwa madharau akasema mkuu wa dunia hii atakuja. Sio kwamba kwa sababu nimekuja ataondoka, atakuja tu, ataendelea kusumbua sumbua raia huku mtaani, lakini hana kitu kwangu. Haleluya! Hana kitu kwangu. Hilo ndilo neno la kusisitiza ya kwamba huyo Yesu uliye naye, mambo ya shetani hayasumbui. Ukiisha kuwa na Yesu umeupata ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Shetani asikusumbue. Usiseme shetani ananitesa, shetani ananisumbua. Kaa kwenye ufalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikasema wajibu wetu kwa ufalme, tunatakiwa tufanye nini? Tukakutana na pale, tubuni kwa kuwa ufalme umekaribia. Bwana asifiwe. Toba ndio inatufanya tuwe na ufalme wa Mungu. Toba inatufanya tugeuke, tuyafanye mapenzi ya Mungu. Ufalme wa giza una mambo yake unayoyafanya, lakini tunapotubu kuna mambo ya kufanya. Anasema tunakemea mapepo, tunaondoa. Anasema ninapoanza kutoa pepo, mjue ufalme wa Mungu umekuja. Kwa hiyo ukifika kwenye ofisi yoyote ile, anza kukemea mapepo ya pale. Usianze kuuliza mshahara mnalipwa shilingi ngapi. Nasema anza kukemea mapepo. Anasema umkamate mkuu wa lile eneo kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapofika mahali popote, hakikisha unaangalia kwenye ulimwengu wa roho. Na kama unaona vizuri, ukilala tu siku hiyo utaletewa tu mapicha picha fulani, ndio unaambiwa ili eneo wababe wa hapa ni wakina fulani, wakamate katika ulimwengu wa roho, alafu mambo yako yatanyooka. Sasa sio unakwenda wale wanaosafiri huku na huku kwa ajili ya biashara, unafika tu kwa sababu una vihela hela vyako, utashangaa vimekwisha na unabaki kushangaa, huu mzigo mbona nilichukua haujaleta faida yoyote? Uliongea na watu wa eneo hilo. Tuanze mambo yetu rohoni. Bwana asifiwe. Na jana tukawa tunaangalia Ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani vilivyo tofauti, ya kwamba ufalme wa Mungu anatawala falme zote na mataifa yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu yuko juu ya vyote na anaweza kumtumia yeyote. Hata akiamua kumtumia shetani anamtumia tu, wala haimsumbui. Kwa hiyo huyu Mungu tuliye naye yuko juu ya vyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo kuna kitu ambayo nilitaka kuisema kidogo juu ya kinachoendelea duniani kwa sasa, na sisi kama kanisa tufanye nini, hasa hasa kwenye eneo la uchumi. Nini kinaendelea? Huyu mkuu wa dunia sasa hivi ana vitu vingi vinakwenda kufanyika, vinaendelea. Tunakokaribia ni kwamba shetani atachukua nchi. Sasa hivi anafanya operation kwa kujificha ficha. Inaitwa ile roho ya mpinga Kristo inatenda kazi. Lakini system zote zinaandaliwa kwa ajili ya mpinga Kristo. Japokuwa sasa hivi tunao uwezo wa kuvitumia kwa ajili ya kuhubiri injili kwa kasi. Bwana asifiwe. Anasema ile roho ya mpinga Kristo inafanya kazi, lakini yupo azuiaye. Sisi ndio tunamzuia shetani kufanya mambo yake kwa uhuru hapa duniani. Anafanya kwa kificho, lakini yupo anaoperate sana. Ndio maana ukienda kwa mifumo ya duniani utapigwa sana, utaumizwa sana. Ni lazima uiendee mifumo ya duniani kwa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ina nidhamu, itatii kila kona utakao kwenda. Sema tuna nini na wewe? Umekuja kututesa kabla ya wakati. Unaambia bado niko duniani. Lazima muwe na nidhamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mwanzoni wakati Facebook zinakuja watu wakasema ni mapepo hayo. Tukasema no, sio mapepo. Haya maarifa Danieli alishasema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Ni Mungu ameongeza frequency za watu kuonyesha. Bwana asifiwe. Kutambua mambo. Lakini ufalme wa giza umeyawahi kwa ajili ya kutengeneza mifumo yake. Lakini vile vile tutaitumia hiyo mifumo, ni Mungu ameiweka kwa makusudi. Maarifa ni Mungu ameyaruhusu. Sasa tutayatumia hayo maarifa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiogope teknolojia, ila ifuatie. Sema wewe teknolojia, utahubirije injili? Nitakutumiaje kwa ajili ya injili? Ndio maana wakaibuka wamishonari ambao wamewekwa maalum kwa kuitumia teknolojia kuhubiri injili. Haleluya! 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 Yaani saa hizi ninaongea kuna watu wananitazama Uingereza. Bwana asifiwe. Wanakuona na wewe, ndio maana unatakiwa kukaa kama mtu anayeenda mbinguni kweli kweli, sio kiasarasara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikiwa naongea hapa ninaongea na dunia. Usije ukasema naye ananisema kweli. Wewe katikati ya dunia ni katone tu. Bwana asifiwe. Kuna mtu anabarikiwa Uingereza, wewe unakwazika. Nasema tunaongea na dunia saa hii. Ndio teknolojia tulio nayo katika ulimwengu huu tulio nao. Sasa ni nini ambacho kinatokea sasa kwa hali ya uchumi? Je, mambo yatakuwa ni mazuri au vitu vitakakaaje? Yesu alishatuambia. Twende katika kitabu cha Luka 21 mstari wa kuanzia wa 25. Kitabu cha Luka mlango wa 21. Nataka kusema kwa ajili ya hali inayoendelea sasa na itakayoendelea mwakani na kadri miaka inavyoendelea mbele, nini kitatokea na wewe unatakiwa ukaekaeje kwa ajili ya uchumi wa dunia hii. Anasema tena, Yesu anaeleza, anatoa unabii juu ya nyakati za mwisho. Anasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake.
Yesu anaeleza nyakati za mwisho nini kitatokea, ya kwamba mapicha picha mengi yataonekana huko mwezini, kwenye jua, nyota, lakini kutakuwa na dhiki ya mataifa. Hali ngumu itaongezeka sana. Mimi nilifikiri teknolojia ndio inapunguza matatizo, lakini teknolojia ndiyo inaongeza matatizo. Nilikuwa Marekani, wana teknolojia za hali ya juu sana mpaka utapenda. Kila bosi yuko nyumbani, lakini anajua nini kinafanyika kazini, nani kaingia saa ngapi, na huko ndani anafanya nini. Chochote unafanya, mpaka kwenye kompyuta yako unachoendelea nacho kukifanya anajua. Unaangalia mapicha picha ya ajabu anajua. Yeye yuko nyumbani kwake ametulia, anaona kila kitu kinachoendelea ofisini. Hayo ndio mambo ya teknolojia. Sasa mimi nikasema labda watapata raha. Siku moja nikapata kakibarua mahali pale pa kazi. Nikasema Mungu, heri kufanya kazi Tanzania kuliko huku. Hata ukichoka na kuangalia umeenda wewe unafanya nini huko? Yaani unakuta simu inapigwa saa hiyo hiyo. Bosi anakuangalia. Huku unaweza ukatulia hata ukajipumzisha mahali, alafu kaendelea na mimi nikwambie kila kitu unachokifanya anakuona. Ole wako huo ulikaa saa moja, alafu tunalipwa kwa masaa. Kuna saa nilikuona huko kule nje nakata masaa yako ya kazi. Nikasema hii ni kero nyingine. Wanafanya watu kama maroboti, umeswichiwa. Huwezi hata, yani ukikuta. Mimi nikasema sasa nyinyi ni misukule ya kiteknolojia. Wakasema wewe mtu, yani wanafanya kazi sio mchezo. Sione hivi vidole vidola dola wanawatumia watu, wanachapa kazi bwana. Wanafanya kazi kwa nguvu sana kupita kawaida. Awe ni maskini awe ni bilionea, lakini hayo makazi wanayoyafanya hayajawapa amani ya moyo. Kama ni watu wenye stress wako kule. Kumbe ukiwa na stress wakati mwingine unanenepa. Mimi sikujua. Unasema huyu kwa nini mnene sana? Ni sababu ya stress. Stress za kunenepesha. Unakuta mtu anameza mahambagi kama 10 mfululizo, limwili linajaa nini? Stress zinamsumbua mpaka ananenepa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni humu ambayo yanaifanya dunia isikalike. Sio teknolojia hii kwamba inaturahisishia mambo, ndio mambo yanakuwa magumu mno. Kule kukopa ni rahisi tu. Ukitaka mkopo, sio, hakuna haja ya dhamana sijui nini, ni kakadi kako tu. Kuna kakadi, kuna namba ambayo hiyo namba ndio inakuruhusu kufanya transaction zote. Nikamwambia hawa mbona kama wanamkaribia karibia mpinga Kristo kwa spidi? Afadhali kwetu naona hata mpinga Kristo akitokea hata tuminya sana. Akileta za kuleta, si unaenda huko Loliondo unajificha siku kadhaa afu naibuka tauni tena. Kule hawakoni. Kule popote unapokwenda unajulikana. Popote. Nilikwenda California, nikaenda kwa rafiki yangu nikamtembelea, nimerudi nikakuta wananitumia kwenye email kona zote nilizopita, chocho zote, yani wamenichorea na ramani, ulienda hivi, ukaenda ukapanda gari, ukashuka, ukaenda hivi, yani unachunguzwa kila mahali. Ndio dunia tunayokwenda. Kwa hiyo wakiamua wakudhibiti, watakudhibiti kirahisi sana. Lakini kwa sasa kanisa bado lipo, bado kuna matumaini. Tuzitumie hizi teknolojia kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini dhiki itaongezeka. Hali ngumu ya maisha haitarekebishwa na teknolojia. Mimi nikwambie, usiseme da, haya maisha ya Tanzania ni magumu. Hujaona maisha magumu wewe. Hujaona maisha magumu wewe. Tuna raha sana hapa. Mtu anakaa mwezi mzima hana kazi. Nakwambia kaa kule wiki moja hujafanya kazi yoyote, utaona cha mtema kuni. Kama umepanga kodi hakuna ya kusema tafadhali samahani, utakuta vyombo vyako viko nje hapo bila mjadala, na mtu mwingine tayari ameshaingia kwenye nyumba. Ndio system za huko kwa wenzetu. Kwa hiyo dhiki bado hujaiona. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbingu zitatikisika.
Kuna mambo yatavurugika, yani kuna vitu, matukio yatakuja. Mfano sasa hivi Ukraine na Russia wanapigana kule, tayari kuna vitu vimeharibika sana. Maisha sasa hivi kwa wenzetu huko yamebadilika. Nilikuwa naongea na mtu Uingereza pale, anasema yani acha tu, bili zimepanda, yani hela tunafanya kazi lakini huoni nini kinaendelea. Hali ngumu ya uchumi ni dunia nzima, kila mahali vitu vimetikiswa. Lakini lengo la hivi vitu kutikisika ni nini? Anasema hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Wakati huku duniani watu wamepaniki, wengine wanapambana namna hii, wengine hali ndio inakaa namna hii. Yaani vurugu vurugu zinapoendelea, ghafla atatokeza mwana wa Adamu. Bwana asifiwe. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni. Mwambie mwenzako changamka. Yesu anatoa intro, nini kitakuwepo nyakati za mwisho. Alafu anatupa warning ya kwamba mambo hayo yanapoanza kutokea, changamkeni. Tunachangamka namna gani? Anasema mkaviinue vichwa vyenu kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Haleluya. Unapoona mambo yamebanana, vitu havielekei, mara sera zinabadilishwa, mara hiki kitakuwa hivi, mara wizara imebadilika, yule uliyekuwa unamtegemea wizarani kapanguliwa, yuko mwingine. Usichanganyikiwe, inua kichwa chako juu, ukombozi wako umekaribia. Haleluya. Inua kichwa chako juu, maana focus in heaven. Angalia sana mbinguni, tafakari sana mambo ya Mungu, angalia ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema akawaambia mfano. Haleluya. Utazameni mtini na miti mingine yote, wakati ishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu u karibu anamaanisha kwamba sasa hivi tuliookoka tunaanza kupractice ufalme wa Mungu hapa duniani. Lakini itatokea wakati ambao shetani ataondolewa kabisa duniani na Yesu ndio atatawala. Baada ya kutawala miaka 7, shetani aonyeshe mapicha picha yake jinsi alivyo na namna anavyofanya kazi, atapewa miaka 7. Huyo ambaye mnamng'ang'ania hamtaki kuokoka, sasa si mmemkataa Yesu, hamtaki kuokoka, huyo shetani wenu atakaa kabisa atawale dunia. Sisi tutanyakuliwa, tutaenda zetu mbinguni, kule ndiko tutapewa taji kutokana na shughuli tunazozifanya saa hii. Bwana asifiwe. Hapa duniani atabakia shetani na watu wake. Alafu wewe ambaye uko 50-50 ukajikuta umebaki, ndio utasota sana. Maana damu ya Yesu, huyu ni kipindi cha neema, kile kitakuwa ni kipindi cha dhiki kuu. Sasa anaposema ufalme wa Mungu umekaribia, ni kwamba utakuja ufalme wa amani. Sasa hivi tuna practice tukiwa hapa hapa duniani. Tuna uwezo wa kwenda mbinguni kwamba kwenye hii nyumba yangu, kwenye hiki kijiji changu, sitaki mashetani yaonyeshe mapicha picha yao. Nataka Mungu uonekane, mapenzi yako yatimie, yaonekane kwenye ile eneo langu. Ndiyo kazi tuliyopewa, kuonyesha mapenzi ya Mungu yaonekane. Watu wamuone Mungu kupitia maisha yetu. Watu wauone utukufu wa Mungu kupitia biashara yako, kupitia familia yako. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Anasema maisha haya yanasumbua, yanasumbua sana, usije ukalemewa moyoni. Bwana asifiwe. Na usumbufu wa vinavyoendelea hapa duniani. Siku ile ikawajia kwa ghafla kama mtego unasavyo.
Baki na kupambana na hayo madeni na kupambana na hiyo hali ngumu ya uchumi ikakulemea moyo, ukasema sasa hivi hata nguvu ya maombi imeisha. Kwa sababu nini? Changamoto. Acha ujinga. Changamoto zemo, changamoto zemo, maombi. Maombi yanapoongezeka, changamoto nazo zinaongezeka. Kazana. Bwana asifiwe. Anasema kwa kuwa ndivyo itakavyojilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi sasa vitu vya kufanya, kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Bwana asifiwe. Haya ndiyo maisha tunayokwenda nayo sasa. Ukiona napiga rimo soko sheke te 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 te, ninatembea, usiseme he, mbona naongea peke yako. Nasema kesheni mkiomba. Wengine mpaka tukilala usiku unaota, unaomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya ndiyo maisha. Kesheni ninyi kila wakati, kila wakati, sio lunch hour au morning glory. Nasema kila wakati. Ukikaa ndani ya ofisi unaunguruma kama gari, ni kunena tu, midomo inacheza cheza. Nakwambia ndio wakati tulio nao. Bwana asifiwe. Anasema ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Ili upate kuokoka, ili upate kukaa sawa sawa kwenye hii dunia, maombi ni kitu cha muhimu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mathayo 5:3 anasema heri maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu, watauona ufalme wa Mungu. Heri maskini wa roho. Sijasema maskini wa mwili. Umaskini wa mwili ni laana, kataa. Maskini wa roho, wahitaji wa vitu vya rohoni, ambao wanasema bila wewe Roho Mtakatifu siwezi chochote, nahitaji uongozi wako. Wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama unahitaji kuwa maskini katika nyakati tulizo nazo, ni lazima uwe maskini wa rohoni, mhitaji wa mambo ya kiroho, ambaye unatamani kujua Mungu wako anasema nini. Utauona ufalme wa Mungu ukitenda kazi hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka kubarikiwa, uwe maskini wa rohoni. Tafuta vitu vya kiroho, tafuta mambo ya rohoni. Maskini ni muhitaji, anakota mpaka jalalani. Pekua pekua kila kona, ujue vitu vya rohoni vinasemaje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Tutakwenda kuomba sawasawa na Hagai 2:6 mpaka 9. Mungu anaposema vitu vitatikiswa ni kwa ajili yetu. Hagai 2:6. Bwana asifiwe. Vitu vitatikiswa. Tumeona kwamba anasema dunia itatikiswa, mataifa watatikiswa. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma kwenye Hagai 2:6, kwa nini dunia inatikiswa? Kwa nini dunia inatikiswa? Kwa sababu gani? Hagai 2:6. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Uchumi unayumba ili utukufu wa Mungu uje kanisani. Dunia inahangaika ili watu wa Mungu wajue kuvipata vitu vya mbinguni. Nakwambia wakati wa Eliya dunia nzima ilikuwa na njaa. Ni Eliya peke yake aliyekuwa anakula nyama choma na mkate kwa kuletewa na kunguru. Nasema dunia, uchumi utayumba kwa kila mtu, lakini sio kwako. Haleluya! Kule Misri nakwambia nchi nzima ilikuwa inapigwa mapigo ya hatari, mara giza, mara nzi mtaa mzima, mara maji yote damu. Lakini kuna kamji kalikuwa kanaitwa Goshen. Wana wa Israeli walikaa pale. Kule kulikuwa na nuru, kule kulikuwa na chakula, kule kulikuwa na yemeketenizo monda. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikiswa na chochote kinachoendelea duniani. Haleluya.
Anaendelea kusema, fedha jamani ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Katikati ya dunia kutikisika, katikati ya ulimwengu kuhangaika, kuna amani imeachiliwa. Kuna amani imeachiliwa kwa ajili ya wateule wa Bwana. Kuna nguvu ya Mungu ambayo ipo kwa ajili ya watu ambao wanadepend kwenye ufalme wa Mungu, wanaangalia mbingu zinasemaje, wanaangalia mapenzi ya Bwana. Hata sasa, haleluya. Nasema kuna msaada wa Mungu sio wa kawaida.